الأسماء الحسنى يا خالقنا.
Hatutaki kutoka katika maskani yetu, makazi yetu, kwenda kufanya dawa, hata kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kusoma suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hatutaki kuzisoma, lakini tunahangaika kutwa nzima. Mtu anasafiri wapi huko na kule, anatafuta mali. Ahabba ilaina, tuachane nao hao, tujipime sisi, tusijidanganye. We bado hapo, we unahangaika na habari ya nani, ya kanzu fupi na nini, unaona unafanya kazi kubwa. We unadhani watakapokuwa wanachukua thawabu za swala na thawabu za zaka, watakuwa wanasema hizi thawabu za swala ni nyepesi, ni ngoja tuchukue hizi, lakini hizi thawabu za ndevu hazichukuliki bwana, zitasimama imara, hazigusiki hizi, huwezi. Hizi thawabu za kanzu fupi haiwezekani, hazichukuliki. Kimbunga kitakachokumba swala na zaka kitasalimisha ndevu zako, usizilinde wewe. Kwa kuwa umefuga ndevu, kazi yako kusema watu. Na taqulu ma faala Rasulullahi, mbona mimi mnanihangaisha? Anatafuta mtume, lakini mtume amekuwaje? Ni nini kilichompata mtume? Hajastuka kuhusu kufa kwa baba yake, hajastuka kuhusu kufa kwa mwanaye, hajastuka kuhusu kufa kwa mumewe. Bado mwanamke anatafuta Rasulullahi. Ma faala Rasulullah, mbona mjanipa jibu? Inastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-mushrikun. Fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أيها الإخوة المؤمنون، ndugu zanguni katika iman, yaqulu rabbul izzati wal jalal, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tarlawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Ndugu zanguni katika imani, leo inshallah tutaongezea katika maelezo yetu yaliyotangulia kuhusu madai ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufanya kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaeleza inshallah hali ya maswahaba katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukweli wao katika hayo na jinsi gani walivyoielewa aya hii na wakaitekeleza kwa maneno na vitendo.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya tuliyotangulia kuisoma kwamba qul in kana abaukum, sema ewe Muhammad, uambie umma wako kwamba ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu kwa jumla, familia zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali ambazo mnazichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambayo mnahofia na kuchelea kufilisika, wa masakinu tarlaunaha, na maskani, makazi mazuri ya raha na starehe ambayo mnayapenda, mnayaridhia, ahabba ilaikum, vitu hivi vikiwa ni mnavipenda zaidi, ni bora zaidi kwenu, minallahi wa rasulihi, kuliko Allah na mtume wake, wa jihadin fi sabilihi, na kuliko kupigana jihadi katika njia yake. Fatarabbasu, aya ngojeeni, vipendeni hivyo zaidi kuliko Allah na mtume wake na kuliko jihadi katika njia yake, vipendeni. Aya, Allah anatoa tishio na kemeo, ngojeeni litakalo wapata, litakalo kutokeeni mtaliona. Hatta yati Allahu biamri, mpaka hapo atakapoleta Allah subhanahu wa ta'ala jambo lake, kama ni vita, kama ni unyonge, kama ni udhalili, yote hayo yanaingia katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongozi watu mafasik. Bimaana hawa watu wanaopenda vitu hivi kuliko Allah na mtume wake na kuliko jihadi katika njia yake, hawa ni mafasik. Na sifa hizi ndizo zinazotawala katika wale wanaodai kumpenda mtume na kutafsiri maana ya kumpenda mtume katika kumchezea ngoma na kumuimbia nyimbo na kuishia hapo kwamba wanampenda mtume. Sifa hizi ndiyo sifa zilizoenea, lakini si kwao peke yao. Mimi nasema na hasa nakusudia sisi, bali hata sisi ambao tunaojidai kwamba hayo wanayoyafanya wenzetu sio sahihi, ni uzushi na bid'a, lakini na sisi sifa hizi za kupenda vitu hivi vilivyotajwa katika aya hii tunazo, na tunazo akidan, kubali usikubali. Sisi tunaona kwamba kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam basi inatosha, kwamba mtu akifuga ndevu basi kafuata sunna ya Mtume, kifunga kilema amefuata sunna ya Mtume.
Basi, na hawezi yeye kubadilika katika hilo. Sawa, ni sunna hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndiyo sunna hizo zinaishia hapo. Kama zingekuwa zinaishia hapo, Uislamu ungekuwa katika hali hii. Tunafanya nini sisi ambao sunna zetu katika, tunapenda mali kupita kiasi, tunapenda anasa makazi kupita kiasi, tunapenda starehe, hatutaki kutoka katika maskani yetu, makazi yetu, kwenda kufanya dawa, hata kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kusoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hatutaki kuzisoma, lakini tunahangaika kutwa nzima. Mtu anasafiri wapi huko na kule, anatafuta mali. Ahabba ilaina, tuachane nao hao, tujipime sisi, tusijidanganye. Hizi mali zinafanya nini? Ikiwa madrasa hazipo huko vijijini, ikiwa maustadhi tunashindwa kuwapa angalau posho, angalau ya kumtosheleza kula, lakini sisi tunaishia katika kununua masamani na anasa na nini. Tunampenda Mtume kweli kwa kufuga ndevu tu? Uongo. Mimi sitokubali. Kasirika usikasirike. Maustadhi wanakosa chakula, wanashinda njaa. Sisi anasa zinaongezeka kila siku. Madarasa hazipo vijijini, misikiti imefungwa, hata kwenda kuangalia ile hali ilivyo. Ahab amwalun wa tijara, anaogopa takshauna kasada wa masakinu, majengo na anasa ya fahari yanaongezwa huko, Uislamu unakufa. Alafu unakuja kuniambia shekhe bwana, wewe mbona huyu shekhe bwana amedhalilisha ndevu nini, amedhalilisha suruali fupi na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallama katoa mfano katika mambo ambayo ni nguzo za Uislamu. Mi mbona nimetoa mambo katika mambo ambayo ya kawaida tu, mepesi mepesi, ni mambo ya ziadati, lakini mambo ya msingi Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa mfano. Hamkumbuki hadithi ya muflis? Atadruna manil muflis? Je, mnajua ni nani muflis? Qalu ya Rasulullah, almuflisu indana man la dirhama lahu wala mataa. Muflis kwetu ni yule asiyekuwa na dirham, hana pesa, ni mtu maskini, hana vifaa, hana bidhaa, hana kitu, ndio muflis kwetu. Akasema almuflis muflis man yati yauma alqiyama bisalatin wa zakatin wa siyamin wa hajj, atakaye kuja siku ya Kiyama ana swala nyingi sana za usiku na mchana, alikuwa akitoa sana sadaka za wajibu na za sunna, alikuwa akifunga sana swaumu za wajibu na za sunna, akihiji hija za faradhi na hija za sunna. Lakini wayati waqad shatama hadha wa akala mala hadha wasafaka dama hadha, mpaka akaendelea Mtume mpaka mwisho wa hadithi. Kisha akasema baada ya hapo wale aliokuwa akiwatukana na kuwasema na nini wataletwa kumdai haki zao, ichukuliwe katika swala, wapewe wale thawabu za swala, ichukuliwe thawabu za zaka, wapewe wale, ichukuliwe thawabu za nani, saumu, hija, wakabidhiwe wale alio mpaka madeni yao yamalizike wanayomdai. Swala yakishindikana hakuweza kuwalipa, ukhidhat min sayiati haula, itachukuliwa katika makosa ya hawa, madhambi ya hawa, faturihat alaihi, zitawekwa hayo makosa, atabebeshwa yeye, kisha tupwe motoni kwa sababu ya makosa ya wengine. We bado hapo, we unahangaika na habari ya nani, ya kanzu fupi na nini, unaona unafanya kazi kubwa. We unadhani watakapokuwa wanachukua thawabu za swala na thawabu za zaka, watakuwa wanasema hizi thawabu za swala ni nyepesi, ni ngoja tuchukue hizi, lakini hizi thawabu za ndevu hazichukuliki bwana, zitasimama imara, hazigusiki hizi, huwezi. Hizi thawabu za kanzu fupi haiwezekani, hazichukuliki. Kimbunga kitakachokumba swala na zaka kitasalimisha ndevu zako, usizilinde wewe. Kwa kuwa umefuga ndevu, kazi yako kusema watu na kuwakashifu watu na kuona, kujivuna. Kimbunga cha ria, kimbunga cha ujub, maana ndio inatawala watu. Kujivuna ni ujub, hakuna lolote. Kimbunga cha haya ni maafa, ndugu zangu, ya ibada. Acha nani watakao yaeleza kama sio sisi? Na sisi tunahusika hivyo, tunajinasihi sisi wenyewe. Kazi gani tunafanya hapa mjini hapa? Tunafanya kazi gani zaidi ya kukusanya mamali, zaidi ya kutaka kujenga majengo ya anasa na fahari, zaidi ya kuchelea kwamba mali zetu tutafilisika? Haya yote Allah anayasema ndiyo sifa tulizokuwa nazo, hakuna haja ya kwenda kusema wengine. Na hili suala la kumpenda mtume halina mjadala, na kumpenda mtume ndiyo maana yake hiyo. Hebu tuangalie baadhi ya mifano kutoka kwa maswahaba, walikuwaje katika kuonyesha kumpenda mtume. Maswahaba ambao walibahatika kuishi na mtume, kusoma kwa mtume, kujifunza tabia za mtume, namna gani walimpenda. Asema aliulizwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kaifa kana hubbukum li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwaje mlivyokuwa mkimpenda mtume wa Allah? Qal kana wallahi ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min almai albaridi ala dhama. Sema wallahi mtume tulikuwa tunampenda kuliko mali zetu. Kama sisi tungempenda mtume kuliko mali zetu, Uislamu ungekuwa hivi? Tunajitanganya bwana. Kuliko watoto wetu. Leo tunahangaika kwa watoto, tunapowasomesha masomo ya kupata dunia tunatoa mali kila tulichokuwa nacho mfukoni, lakini tunapowasomesha masomo ya kumjua mtume basi hakitoki isipokuwa nenda kaangalia madarasa zinavyolia, angalia Mahaasin inapotangaza madarasa walimu wanavyolia. Sasa madarasa zini, alafu wewe ukasirike kwamba Jabiri kazunguka sema ndevu nini? Tasema bwana. Katoa mfano Mtume SAW kwa swala, kwamba na swala inaweza ikafilisika, mtu akajikuta hana swala kwa sababu aliithamini sana, alijiona anasali sana, kwa kuwa yuko msikitini hakuna lingine lolote. Hawa walikuwa wasali bwana, Wa abaina, na wazee wetu, wazazi wetu, wa ummahatina, na mama zetu, tulikuwa tunampenda mtume kuliko hivyo. Wa min almai albaridi, na kuliko maji ya baridi, ala dhama, juu ya mtu mwenye kiu. Maul barid kwa nchi za Kiarabu, kwa mtu mwenye kiu ni maji, ni kitu cha thamani sana. Ndio maana anapigia mfano kutokana na nani, joto lilokuwa kule. Wasaala Abu Sufyan ibn Harb wa huwa ala shirki hina dhaka Zaid ibn Dathina. Huyu Abu Sufyani alimuuliza sahaba huyu radhiyallahu anhu, hinama akhrajahu ahlu Makkata min alharam liyaktuluhu, pindi walipomteka watu wa Makka kumtoa, walipomtoa watu wa Makka kumtoa katika haram ili wapate kumuua. Wakad kana asiran indahum, na wakati huo alikuwa ni mateka yumo mikononi mwao. Akasema, unshiduka billahi ya Zaida, asema na kuomba kwa jina la Allah ewe Zaid, atuhibbu anna Muhammad alana indana makanaka nadribu unqahu wa innaka fi ahlika. Je, unapenda Muhammad ndiye angekuwa hapa katika nafasi yake, awe ndiye, kwa sababu ndiye kakusababishia haya, tumkate yeye shingo lake badala yako? Yuko katika anangoja kitanzi, huyu anamuuliza unasemaje kama Muhammad angekuwa katika nafasi yake? Anasema wallahi ma uhibbu anna Muhammad alana fi makanihi alladhi huwa fihi tusibuhu shauka wa inni jalisun fi ahli. Asema sikwambii kumleta hapa, asema wallahi sipendi huko Muhammad aliko akwanguliwe, aguswe na mwiba, aumie kidogo tu, mimi nikiwa nyumbani kwangu nimestarehe, sipendi hata huko aliko, sikwambii kumleta hapa. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan akasema ma raaitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Asema sikupata kuona katika watu yeyote anampenda yeyote kuliko masahaba wa Muhammad wanavyompenda Muhammad. Sio tu. Hakakiri huyu akiwa katika hali ya ukafiri, nakiri kwamba masahaba wa Muhammad wanampenda Muhammad kuliko kitu chochote. Sasa ndio sisi tunaonyesha madhari ya sunna, lakini vitendo vya mtu mwana sunna viko wapi? Natosha madhahiri tu. Sisi tunaswali, sikwambii acha hayo basi, tunasali tunakuja misikitini, lakini tabia za watu wanaokuja misikitini ziko wapi? Sasa tukizisema hizo utasema umedharau swala. Tukizisema hizo, wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Hata ukitoa sadaka funga mdomo, kuwa na adabu kwa yule uliyempa sadaka. Basi kwa ukitoa sadaka basi wewe umekuwa malaika. Kuna maafa ya kuharibu sadaka yako. Kama kuna maafa ya kuharibu sadaka, kama kuna maafa ya kuharibu swala, basi kuna maafa pia ya kuharibu haya madhahiri yetu. Waqala Sa'd ibn Mu'adh, alisema Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu linnabii sallallahu alayhi wasallam, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam yauma Badr, katika vita ya Badri, ya nabii Allah, ala nabni laka arishan takunu fi wa nu'iddu rakaibak thumma nalqa aduwana fa in a'azzana Allahu wa adhharana ala aduwina kana dhalika ma ahbabna wa in kana al-ukhra jalasta ala rakaibika falahiqta biman wara'ana min qaumina. Anasema Saadu ambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaonaje tukujengee ya Rasul katika vita ya Badr, tukujengee ya Rasulullah Jukwaa, kisha tukutayarishie tayari vipando vyako, kisha twende tukapambane na adui yetu. Kama Allah atatujalia akatupa ushindi, basi juu ya adui yetu, basi hilo ndilo tunalolitaka, tutakurudia, turudi pamoja na wewe. Na ikiwa kinyume chake tukashindwa tukauawa, jalasta ala rakaibika, utakaa juu ya vipando vyako tulivyokuandalia. Falahikta biman waraana min qaumina, uende ujiunge na wale waliobaki nyuma yetu katika watu wetu waliobaki Madina, kwa sababu mtume wakati wa kutoka Madina hakuja kwa ajili ya vita, alijua njiani tu kwamba kumbe kuna vita, kama sira inavyosema. Akamwambia, faqad takhallafa anka aqwamun ma nahnu biashad hubban laka minhum, ya Rasulullah, wamebaki nyuma na nyuma yetu watu ambao sisi hatukupendi zaidi kuliko wao. Walau dhannu annaka talqa harban ma takhallafu anka, na wangedhani wakajua kwamba utakwenda kukutana huku unakokuja, unakuja kwenye vita, hakuna yeyote ambaye angebaki nyuma yako, angebaki nyuma yako. Yamnauka Allahu bihim, Allah atakupa ushindi na atakulinda kupitia kwao, sisi tumekwisha kufa. Anakwenda ili afe, lakini mtume wa Allah asalimike. Sisi tukifa potelea mbali, lakini wewe urudi kwa ndugu zetu hao. Allah subhanahu wa ta'ala akulinde na ndugu zetu, upigane nao, akupe ushindi. Yunasihunaka, watakupa nasaha badala yetu. Waijahiduna maka, na watapigana vita ya Rasulullah badala yetu, sisi tumesha kufa. Hivi ndivyo walivyompenda maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamuaga kwamba ya Rasulullah, tukutayarishie mahali ambapo utaweza kusalimika tukisha kufa sisi. Mapenzi yaliyoje! Sisi tunakwenda kufa hapa, potelea mbali, lakini utapata watu waku Allah atakuletea watu wengine waliobaki nyuma yetu. Huyu ni mtu wa kumwambia kwamba unampenda kwa mchezo tu, kakaa kumwimbia. Fa athna alaihi Rasulullah khairan wadaa lahu bikhairin, Mtume akamshukuru akasema, umesema vizuri kijana wangu Saad. Yako wapi mapenzi? Mzama katika kupenda mali, mzama katika kupenda majumba, mzama katika nini. Huyu mtu angefuga ndevu akajidanganya na ndevu. Huyu mtu angekata kanzu akaanza kutembea kwa jeuri na kiburi. Huyu mtu. Lakini si wanaume tu, hata wanawake waliwashinda na wanaume. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala lamma kana yawma Uhud saha ahlu al-Madina hasa ahlu al-Madina haisa. Ilipokuwa katika vita ya Uhudi, ilivuma kwa watu wa Madina uvumi, qalu qutila Muhammad, ikavuma kwamba Muhammad ikauawa. Hatta kathurat as-sawarikhu fi nahiyati al-Madina, mpaka makelele yakazidi katika pembe zote za Madina. Fakharajat imra'atun min al-ansari mutahazima, akatoka mwanamke katika Ansari amejifunga. Mtume kauawa na sisi tumo ndani humu, akajifunga.
Kama kwamba ni simba. Sema kama mtume ameuawa basi hakuna maisha tena. Fastukbilat bibniha wa abiha wa zawjiha wa akhiha. Anasema hivyo, yuko katika, yani yeye kapania kwenda kupambana kwa ajili ya kuuawa mtume. Anaambiwa mtume, kwani kauawa mtume? Bali kauawa hata baba yako. Nini? Ameuawa hata mwanao, ameuawa hata mumeo, ameuawa hata ndugu yako. Falamma marrat ala ahadihim, alipopita mbele ya mmojawapo katika hao jamaa zake waliouawa, qalat, akasema man hadha, nani huyu? Hawajulikani jinsi walivyo chanwa chanwa. Qalu abuk, wakasema ni baba yako huyu, na huyu ni ndugu yako huyu, na huyu ni mmeo huyu, na huyu ni mwanao. Taqulu ma faala rasulullahi, mbona mimi mnanihangaisha? Anatafuta mtume, lakini mtume amekuwaje? Ni nini kilichompata mtume? Hajastuka kuhusu kufa kwa baba yake, hajastuka kuhusu kufa kwa mwanaye, hajastuka kuhusu kufa kwa mumewe. Bado mwanamke anatafuta Rasulullahi. Ma faala Rasulullah, mbona mjanipa jibu? Qalu amamaki, wakasema mtume yuko mbele yako hapo katikati hapo. Basi hata dafaat ila rasulillah, mpaka akajitoa akakata nani watu, akenda mpaka kwa mtume SAW kuhakikisha kama kweli mtume yu hai. Fa akhadhat binahiyati thawbihi, akashika ncha ya nguo yake ili mtume sallallahu alaihi wasallam ageuke na aone kwamba ndiye yeye. Thumma qalat, alipoona kwamba ni yeye, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, namtoa muhanga baba yangu na namtoa muhanga mama yangu kwa ajili yako Rasulallah, kumbe uko hai. La ubali idha salimta min atbin, sijali ikiwa wewe umeokoka katika balaa hili, bas khalas, sawa sawa, baba amefariki, mwanangu amefariki, mume wangu amefariki, lakini sijali, mradi wewe uko hai. Mwanamke huyu naweza kumpata mwanamume kama huyu, sikwambii mwanamke. Hawa wanawake wetu siku hizi ni starehe, ni anasa, ni kuzunguka dunia na nini, kutafuta mali kama wanaume. Ha. Sema nini? Lakini unaweza kumpata hata mwanamume. Mwanaume anayeshindwa kufika pale, kufika Nyashishi, Misungwi, kwa ajili ya kueneza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza akasema potelea watu, potelea mbali, watu wamekufa. Wa ashiratukum. Na katika riwaya nyingine inasema qalat kullu musibatin ba'daka jalalun, alisema msiba wowote utakaotokea baada yako ya Rasulullah ni mwepesi, hauna uzito wowote. Mama akapoa, akatulia, kenda kuwapokea maiti wake kwa utulivu bila wasiwasi. Sisi mtu atapata msiba, tapoteza hata akili kwa kuharibikiwa mali yake na shilingi milioni 10 na nini, ina thamani kuliko mtume. Sasa kumpenda mtume, ndugu zangu, si maskhara, na Uislamu sio maskhara. Uislamu ni azma, ni kazi.
Ni uaminifu, ni uadilifu, ni ukweli, kama ni utoaji fi sabilillahi, ni kuacha ubakhili. Kama hivi havipo, basi vaa utakavyovaa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Ayuha al-ikhwa, usikum bitaqwa wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zanguni, hawa ni maswahaba, ndivyo walivyoitafsiri aya hii ambayo inamaanisha kumpenda mtume ni jambo la wajibu. Hii ndio tafsiri ya maswahaba na hii ndio tafsiri yetu. Haya maisha tunayoishi, haya maisha tunayoishi ndio tafsiri yetu katika kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu ni katika kucheza, sisi angalau alhamdulillah tunavaa, tunafushia nguo, tunafuga ndevu na nini, alhamdulillah yamekwisha. Atafanya atakalofanya, atafanya biashara ya haramu, atafanya biashara, atapokea riba, atapeleka pesa kinyume, zende huko Dubai zikanunue vifaa, alipo kwa pesa za Tanzania, ale kwa riba, haya nini, almuradi ha, lakini mradi kafuga ndevu, huyu ni mwanasunna huyu, pamoja na kuwa anakula mali ya haramu. Ndio tafsiri yetu. Ndio maana hakuna mabadiliko, ndio maana hatuwezi kushikamana, ndio maana hatuwezi kuungana, ndio maana tunatawaliwa na mali. Tukijaribu kufanya harakati yetu, basi itatawaliwa na nini? Na mali. Tutashindana katika harakati hiyo kwa sababu ya mali. Hii ndio tafsiri yetu. Lakini masahaba anasema walaqad hakama sahabatu, walimhukumisha masahaba, walimfanya awe hakimu ridwanullahi alaihim wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah, fi anfusihim, katika nafsi zao, walimfanya awaamuru anavyotaka, awakataze analotaka, fi amwalihim, katika mali zao, katika nafsi zao, wa amwalihim, na mali zao, achukua anachotaka. Faqalu, wakasema hadhihi amwaluna baina yadaika ya Rasulullah, haya hizi mali zetu ziko mbele yako. Fahkum fiha bima shita, toa hukumu katika mali zetu hizi unavyotaka. Wa hadhihi nufusuna baina yadaika, na hizi nafsi zetu ziko mbele yako ya Rasulullah. Law ista'aradta bina albahra lakhudnahu, ukizipeleka hizi nafsi mbele ya bahari tutaingia bahari hiyo, tutaipanda. Utupeleke ya Rasulullah unakotaka, tupigane kwa ajili yako. Nuqatil baina yadaika, sisi tutapigana mbele yako. Wa min khalfika, na kutoka nyuma yako. Wa an yaminika, na kuliani kwako. Wa an shamailika, na kushotoni kwako, kwa ajili ya kukunusuru wewe na dini yako. Ndivyo, ndivyo, ndivyo.
Lakini sisi tunapigana, tutapanda bahari, tutapanda anga, tutafanya nini? Tutapigana mbele yetu na nyuma yetu, kuliani kwetu, kushotoni kwetu, kwa ajili ya mali zetu, kwa ajili ya dunia. Unadhani kazi hatufanyi? Kupigana hatupigani, taabu hatupati, lakini nini kwa ajili ya dunia? Labda tuseme na swala, tuseme swala, msikasirike, hazitoshi. Maana yake hivi sasa watu wamethamini sana ndevu na kanzu fupi, kizigusa ndio wanakasirika. Lakini ukigusa sala kwamba na sala itakuwa haina maana kama hatukupigania Uislamu, hakasiriki, hawezi kusema shehe bwana amedharau swala. Si dharau, naamini kwamba ni sunna hizi, lakini ziko sunna za msingi zinazojenga Uislamu. Ndivyo walivyotafsiri aya hii masahaba, kwamba hawatorudi nyuma kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi tumerudi nyuma, tukautelekeza Uislamu. Kila sehemu ambayo Uislamu unafundishwa kwa Waislamu basi ni dhalili, haina maana, haina maana, haina uzito. Na kila anayefundisha Uislamu hana maana, hana uzito, mpaka unaogopa. Tenda vijijini ukute maustazi wetu ambao hawatoshi, wanavyolala, wanavyokula. Wengine wanalala wamepanga katika nyumba za makafiri. Juzi ustadhi wetu pale tulimpeleka nani pale Nyahiti, mpaka leo analala katika nini, msikiti wa wanawake, pande wa wanawake, na mke wake na mtoto. Kapewa nyumba ya kupanga kijijini pale. Tulipokwenda tulikwenda kwa nia na gharama za kulipa nyumba ile kama alivyokuwa amedai. Baadaye sijui ikaambiwa wanakijiji, Islamu sio maskhara, Islamu ni kazi. Kwa hiyo Waislamu tuangalie maana ya Uislamu, tusiangalie maana ya maneno tu ya dhahir au vitendo vya dhahir, lakini tuangalie Uislamu tunaupigania vipi. Hali ni mbaya Uislamu. Uislamu unadhalilishwa, Uislamu unapuuzwa, Uislamu hautakiwi. Lakini ni nani watakaoupigania? Ni nani watakaounusuru? Kwa kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sisi, hakuna wengine. Wasallu ala nabiyikum alkarim faqad amarakum Allahu ta'ala bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulika ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعلى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء.